10 mwezi Oktoba mwaka jana. Mimi ni to Kenyans, your ID, identity card yako, kipande chako, kadi yako, that is your voice. Hiyo ndio sauti yako. Usiuze and don't surrender it. Your vote is your power. Please protect it and shoot William Ruto at the ballot mwaka ujao tarehe 10. Wangapi wako tayari kumpiga risasi moja ya kupitia kwa debe? Wakenya wanasema apigwe risasi kwa debe. Yeye kasema watoto Gen Z wapigwe risasi kwa miguu na wengi wakafa. Vijana wa Kenya basi wanasema na wao watarudisha, watalipisha kisasi kwa kumpiga yeye, sio kwa kichwa, lakini kwa ndebe. Wangapi wanaungana hiyo resolution kutoka hapa? Hebu angalieni upande wa elimu. It's time to return to what worked. Mimi wakati mmoja nilikuwa waziri wa elimu na nikaanzisha mpango wa
Higher Education Loans Board. Watoto wa Kenya ambao walikuwa wanafuzu kwenda vyuo vikuu hawakuwa na matatizo ya kupata pesa za kukamilisha elimu yao, lakini siku hizi sijui inaitwa mrengo gani.
Watoto wawili ambao walifuzu kutaka kusomea shahada ya madaktari with A's, capital A. Hawa hawakupata namna, wazazi ni maskini, nani atawasaidia? We are telling Kenyan parents we are ready to return to where it was. Mimi pia nilikuwa makamu wa rais wa Kibaki, si mnakumbuka? Wangapi wanakumbuka? Wakati ulikuwa na Kibaki tuanzisha free primary and tena compulsory. Mzee mmoja kutoka Nyeri alikuwa umri wa miaka 84 akaenda primary 1, alikuwa anaitwa Marube. Sasa siku hizi hajulikani. Mtoto akipita mtihani yule amepita zaidi anapata E. Wamepindua maneno. Tulikuwa tunasema ukipata E umeanguka, sio? E ya Ruto ndio ati exceeding expectation. Oh, mambo gani haya? Ruto mwenyewe ameshindwa na kuexceed any expectation. Si namna hiyo? Kwa hivyo mambo tutaregesha mfumo wa elimu ambao watoto wetu wanaweza angalau kuamini, wasome mpaka waende vyuo vikuu, wazazi wasije wakadhulumiwa. When we form the next government, we commit to restoring and fully funding free primary education as a constitutional right from day one. We will reinstate fully funded free day secondary education, na kwa upande wangu hata elimu at the level of form 1 to form 4 watoto wa Kenya wasome bila kuulizwa karo. We will of course restore our Education Loans Board to its original mandate, ensuring every Kenyan with a grace can access universities regardless of their family income. That tutafanya from day one. Sasa sisi kama serikali badala ambayo inangojea kuchukua hatamu za uongozi mwaka ujao, Mungu akituruhusu. We want to say Kenyans are suffering. Gharama ya maisha imekuwa juu sana. Ama hapa Mwatate iko afadhali? Iko sawa ama iko bado ngumu? Kumbuka mimi na ndugu yangu ambaye amelala Raila Odinga tulienda tukafanya maandamano mwaka wa 2023 na tulikuwa tunasema punguza gharama ya maisha. Badala ya kupunguza, hata leo hii nadhani waziri anahusika na kawi juu ya mafuta tuliingia inazidi kupanda. Kwa hivyo mambo haya siku 482. Je, mko tayari?
Ama mnauziwa uoga? Wangapi wanasema hatuwezi kuuziwa uoga huku, uoga haiwezekani. We are ready to take over the leadership of this country. We are ready to lower the cost of living. We are ready to reopen schools to every child. We are ready to restore dignity to every Kenyan. Ruto amesema yeye atanajaribu kuunganisha Wakenya. Kile ambacho haelewi, na afadhali tumuonyeshe kutoka hapa Mwatate leo kwamba nchi nzima ya Kenya imeungana kwa sauti moja na kusema yeye hapaswi kupatiwa muhula wa pili, yeye ni one term. Huko anasema anajigamba anaunganisha wananchi, wananchi wenyewe wameungana na kusema kwa sababu ameshindwa kudhibiti hali ya maisha na kuleta usalama. Hata usalama is a problem. Polisi wenyewe wanaandamana na wahuni. Wewe unaweza kuona polisi muhuni ndio yule askari polisi anamlinda badala ya kulinda wananchi na viongozi wao. Hii sasa ni kuonyesha wazi Bwana Ruto ameshindwa kabisa. Kwa nyinyi madelegate ambao wamekusanyika hapa leo, your role is critical. You are the bridge between leadership and the grassroots. Organize, mobilize, register voters. Wangapi hapa wamejiandikisha wako na kadi? Mimi Kalonzo niko na kadi. Je, wewe uko na kadi? Uko na kadi? Wenye kadi inua kidole, sema one term ya Ruto, one term. The change Kenya needs will come from communities like yours. Together, tutakomboa nchi yetu. Harambee! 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 Wiper! Wiper! Komboa Kenya! Komboa Kenya! Wacha nimalizie basi. Hiyo na ile ilikuwa nimeongezwa, nimeandikiwa ingine na Ijal mimi mwenyewe nikasema waweke hapa because this is formal. Hii ni tofauti. Nimeiandika nikasema iwe hapo so that tunaongea na Kenya kutoka hapa Mwatate leo. Wangapi wanafurahia kuongea na Wakenya wenzao kutoka Mwatate? Asante. Basi hebu angalieni, hii ni katiba ya chama cha Wiper Patriotic Front na nyinyi ni wanachama. Wangapi wanachama wa Wiper hapa? Because kama ninaongea na watu wa wheelbarrow mniambie. Hapa kuna wheelbarrow. Wangapi wanasema wheelbarrow ipotee kabisa? Kaza yenyewe ni ishara ya umaskini. Ni kweli si kweli? Yaani wewe ukifuzu kama daktari, kazi yako atakuwa unasukuma wheelbarrow. Utaweza hiyo kweli? Kwa hivyo sisi tuko hapa kupatia wananchi wa Taita Taveta na Kenya nzima tumaini, tumaini kwamba Kenya kamwe haitakuwa vile. Nyinyi hapa 65% of the land mass, ardhi nzima ya Taita Taveta, 65% ni buga za kuhifadhi wanyamapori. Mnajua hayo? Wangapi wanajua hiyo? Ehe. Na ndio hapa Mwashaka akasema, Mwashako, kwamba Ruto aliwaahidi, vumilia, aliwaahidi kwamba mtapata asilimia, is it 50-50 kutokana na income. Na wengine wanasema ni faida, wakageuza wakasema faida. Nani anajua kucalculate hiyo faida? It must from out of the total gate takings. Wananchi wa Taita Taveta, nyinyi ni wakarimu sana. Nyinyi mnajua kulinda wanyamapori. Mimi I grew up Mkamba, huyu Mkamba ndio nyamondi kiamba yake ile. Anasema nyamu ukiiona hawezi kuwa in position mara ya pili, pigia hapo. Wakamba ni poachers. Hawa Wakamba naona ni poachers, hata Reverend na Bishop anajua. Lakini nyinyi you are not poachers. Nyinyi ni kama jamii wa Masai, mnaishi na wanyamapori,
Mnajua kwamba ni future ya watoto wetu, lakini lazima na nyinyi ambao mnahifadhi mazingira ya hawa
wanyamapori, na nyinyi mpate faida directly. Kwa hivyo yule ambaye atafanikiwa kuwa ni kijana yangu,
ukifanikiwa kuwa gavana, mimi niwe president, Tutarudi hapa, sisi sio wadanganyifu. Sisi sio wadanganyifu. Naelewa shida hizi. Tena nyinyi wa Taita na Taveta mmekuwa wakarimu zaidi. Leo nimekuja
Niwaingilie kidogo. Mko tayari niwaingilie? Niwaingilie nisiwaingilie? Inawezekanaje ardhi zenu hizi zinachukuliwa na viongozi? Kila kiongozi wa serikali ya Ruto anapata ardhi hapa Taita Taveta. Waende asiende? Mtatee ardhi yenu, mtatetea? Wangapi wako tayari kutetea ardhi yenu? Njia moja ya kutetea ni kuhakikisha hawa wahuni ambao wanajileta wakijiita viongozi na ni wahuni. Ruto anaingilia mimi kwa sababu niko na ekari 200 mahali nunulia jamii ya Wakalenjin, watu wawili ambao walikuwa wamesaidiwa na mzee Moi, iko Ukambani, nikanunua those 200 acres. Hapa Ruto amechukua ardhi ya Wataita na Taveta ekari ngapi? Ngapi? 7,000. Jameni, ai, yaani nyinyi kina Mwashako, jameni, jamaa hana utu. Wote hawa mawaziri wake, kila mtu anakimbilia Taita Taveta. Mimi nataka niwahakikishie sina inchi moja ambayo mimi kama Kalonzo nasema niko nayo Taita Taveta, na sitaki, kwa sababu ardhi hapa ni Wataita na Wataveta. Kwa hivyo mimi nawapa ilani hawa, wacha mchezo, anzeni kufikiria vile mtarudisha ardhi ya Wataita na Taveta ambayo mmeiba nyinyi wenyewe. Wangapi wananiunga mkono? Ndio nyinyi waungwana zaidi, vile ambao mnaungwana kuhifadhi wanyama wetu, wanyama pori. Ungwana, mnapokonywa ardhi mkiona. Jameni, Mwashako umesikia maneno? Ndugu Chome umesikia maneno? Story ya Mzima Springs ambayo ingeleta maji isaidia hapa Taita na Taveta na ende Mombasa kwenyewe, wamekoma kuizungumzia kwa sababu hawana namna. Hawana namna. I've been to Mzima Springs myself. Na hiyo Mzima Springs ni maji yanatoka mlima Kilimanjaro, ina Mungu mwenyewe kwa maarifa yake, uzuri wake, akaona anufaishe watu wa Kenya na maji ya mlima Kenya ambayo yenyewe inatoka na theluji, ni zinaingia inatokea wapi? Mzima Spring. Hawa jamaa badala ya kusaidia wananchi na maji mpaka ifike Mombasa, kazi yao ni kuiba ardhi. Wameiba too much. I wonder how much is too much for anybody. Wangapi wako tayari kukomboa Kenya? Vijana hoye! Vile Wangwambe nakubaliana na Mwashako, sio yeye. Na wengine wanasema wasichana wale warembo zaidi wanatoka huku Taita Taveta. Hiyo ni kweli. Kenya nzima inajua hiyo, atambua sio? Yatambua watoto wetu warembo kweli. Lakini huo urembo usije ukaonekana kama chombo cha kutumika, ndio nyinyi warembo wazuri, nchi yenu ndio hiyo inaenda. Ni lazima rais ambaye anasimamia Kenya nzima ahakikishe economic justice. Hapa ile ardhi, ule utajiri ulioko hapa, alafu naambiwa nyinyi ni community, poor community. Wale wametajirika na ardhi na madini kutoka Taita Taveta, Kenya hii na ulimwengu mzima ni wengi. Wakati huu nakumbuka Samboja, who was my governor, tulikuwa tumekubaliana hapa kuwe na something testing ground ya kuhakikisha value addition, ikiwa Nairobi inatoka huku Taita Taveta, ikiwa na madini hayo yote, hayo ni mali yenu. Tutahakikisha hiyo mali mnaipata na inawasaidia. Yeyote ambaye anakuja na tajirikia hapa Taita Taveta kwa madini ambayo Mwenyezi Mungu aliwawekea hapa, na nyinyi pia mfaidike. Ama mwasemaji?
Nyinyi mngekuwa the richest county. It should be the other way round. The richest county will be Taita Taveta in the next decade. Because mnakalia mambo yote. Najua mjui. Na naona kuna mvua. Sasa Ruto amesema anasajili katika katiba hii branch ya chama ni constituency kama katibu na watu hao. Mkifanya hivyo mtakuwa mmeleta chama chenu mashinani properly. Na nikisema hii naambia viongozi hawa ambao wako kwa bunge, wengine hamjatekeleza hii maneno ya katiba. This is why Ruto is taking advantage. Anaenda kwenu anasema, machief, nipatieni tu majina 25 katika polling station. Hapo mnapigia wapi? Mwatate Primary. Hapa watu wanapigia kura wapi? Watu wa Mwatate? Mnapigia wapi kura? Mwatate Primary. Hapo Ruto anasema apatiwe majina 25 bila wenyewe kuulizwa. Je, Mwashako, Mheshimiwa Mwashako kijana yangu, Mheshimiwa Abdi Chome mbunge wa Voi, viongozi wa chama mashinani ambao sasa ni madelegate yenye ukarimu mkuu sana.